Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jamani, tumepoteza wazazi kwa ajili ya kitu. Mamangu nimezika mwenzenu, nimenyamaza jamani, lakini nashindwa kuvumilia. Mamangu nimezika kwa ajili ya presha.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo Februari 19 mwaka 2019 imewahukumu kifungo cha miaka 15 jela kila mmoja washtakiwa watatu akiwemo raia wa China Yang Feng Glan baada ya kupatikana na hatia ya kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 13 na milioni 932. Mbali na Glan maarufu kwa jina la Malkia wa Meno ya Tembo, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 21 mkwaju 2014 ni Salvius Matembo na Philemon Manase. Mbali na kifungo hicho, mahakama ya Kisutu imetaifisha nyumba na shamba vyote vya mshtakiwa Glan iliyopo Muheza mkoani Tanga ambavyo vilihusika katika biashara ya meno ya tembo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu mahakamani hapo Huruma Shaidi amedai katika shtaka la kwanza ambalo ni kujihusisha na mtandao wa uhalifu ambao ni ukusanyaji wa meno ya tembo 860, kila mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 15 jela. Aidha, katika shtaka la pili ambalo ni kushiriki kusaidia kukusanya na kusafirisha meno ya tembo 860 yenye uzito wa kilogramu 15,900, washtakiwa kwa pamoja watatumikia kifungo cha miaka 15 kila mmoja. Hakimu Shaidi amesema katika shtaka la tatu ambalo ni kujihusisha na ununuzi na kusafirisha meno hayo 860 sawa na tembo wazima 430, kila mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi bilioni 27.8. Baada ya hakimu Shaidi kutoa hukumu hiyo, upande wa utetezi ukiongozwa na Nehemia Nkoko akisaidiwa na Hasani Kiangio umesema kuwa wameweka nia ya kukata rufaa.
Tumepokea hukumu ya Malkia Pembe za Ndovu pamoja na Matembo na Manase kama ilivyosomwa mahakamani. Kwa ujumla wake ni kwamba watatakiwa waende wakasevu hiyo miaka 15, lakini na sisi upande wao, upande wa mawakili tunajidhatiti katika upande wa kuweza kukata rufaa, kuangalia namna ambayo kama kuna mazingira mahakama kwa namna tunavyofahamu sisi wanasheria, kama kuna namna ambayo mahakama imeteleza au haikuenda vile inavyotakiwa katika kuweza ku practice justice, basi tutakwenda kuangalia mahakama ya juu itafanya nini kuhusiana na maamuzi haya yaliyotolewa leo na mahakama.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP Biswalo Mganga akatoa ufafanuzi kuhusu kesi hiyo.
Watu wote wanaofanya hii biashara ya ujangili waache. Tutaendelea kwa kushirikiana na wadau kama tulivyoshirikiana kwenye kesi hii, kwa sababu Ofisi ya Taifa ya Mashtaka peke yake isingeweza kwenda kufanya upelelezi, kwa sababu sio jukumu letu kufanya upelelezi. Kwa hiyo kuna wapelelezi ambao wamefanya upelelezi kwa kushirikiana na wadau wengine. Kuna waandishi wa habari ambao na wenyewe wameshiriki kuhakikisha kwamba umma unajua kinachoendelea, na pengine kwa kufanya hivyo kuna vitu vingine ambavyo vimetusaidia sisi kuvipata. Lakini kuna wananchi ambao wamekuja kutoa ushahidi mahakamani, nao wana mchango wao, ni sehemu ya ushirikiano. Kuna mahakama ambayo na yenyewe imeendesha kesi hiyo mpaka kufikia leo hii, na yote ambayo mlikuwa mnahudhuria mahakamani na pressure nyingine ambazo mwenyewe mmekuwa kama vyombo vya habari mnawapelekea mahakimu, lakini wakaendelea kuwa stable. Yote hii tukifanya kwa pamoja kwa kushirikiana tutaenda mbele zaidi.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.